Seme na wewe, mwambie Mungu akutane nawe kwa neno lake la uzima. Nenda mbele za Bwana, mtu wa Mungu, mimina moyo wako mbele za Bwana, peleka damu ya Yesu kwenye macho yako ya ndani, peleka damu ya Yesu kwenye fahamu zako za ndani, peleka damu ya Yesu itakase, iondoe kiambaza. Yamkini siku ya leo umekutana na mambo ambayo yamekuletea shida moyoni, acha damu ya Yesu ipate kutakasa fikra zako. Baba, katika jina la Yesu, peke yako ni Mungu, peke yako ni mfalme, peke yako ni muweza, peke yako ni nguvu yetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umempa neema aje mbele zako kujifunza. Baba, tunaomba rehema, tunaomba utakasa kwa ajili ya nafsi zetu, tunaomba upatanisho kwa damu ya Yesu Kristo. Takasa Bwana fikra za ndani, takasa Bwana macho ya ndani, takasa mfalme, katika jina la Yesu tunateka nyara kila fikra zipate kukutii Kristo. Baba, sema nasi kwa Roho wako Mtakatifu, tujulishe mapenzi yako Bwana. Ni siku nyingine Mfalme, tenda kazi asizoweza kutenda mtu yoyote. Uweza na nguvu ni vyako, mamlaka ni yako Bwana. Asante kwa ajili ya jeshi la malaika ambao wako katikati yetu, malaika wa ufunuo, malaika wa uponyaji, achilia ujumbe ndani ya kila mmoja Bwana. Nami ninanyenyekea mbele zako, sina chochote ambacho ninaweza kusema, ila Bwana ukanipe useme, nikapate ujasiri wa kunena kama jinsi nipasavyo kunena. Tunaamuru utulivu juu ya kila mmoja, tunaamuru utulivu juu ya kila mmoja, tunauleza utakaso katika anga, katika ardhi, katika malango, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tabaraki Bwana, tabaraki Mfalme, tabaraki Mungu aliye hai. Tunaharibu kila nguvu za giza, tunaharibu kila mashauri ya kusema kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, achia hizo fikra kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kazi za giza zimeharibika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ngome za uovu zimeharibika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapepo ya udhaifu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaamuru utulivu juu ya kila mmoja, tunaamuru utulivu juu ya kila mmoja. Baba utukuzwe, Baba uinuliwe, Baba utukuzwe. Hakuna Mungu kama wewe, ufalme ni wa kwako, mamlaka ni ya kwako, pesa ni wako Bwana. Tunakusifu, tunakutukuza, tunakuinua, peke yako ndiye Bwana. Baba, asante, asante Roho uzima. Mungu wetu utufundisha, Roho ya Bwana uwe juu yetu, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Shauku yetu itakuwa ni kumcha Bwana. Acha mapenzi yako yatimizwe siku ya leo. Tunakutukuza Bwana, tunakuinua Mfalme, kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Shangilia Mungu aliye hai. Naomba uketi. Haleluya. Nashukuru sana Praise. Mungu awabariki kwa utumishi wenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Tunamshukuru Bwana Yesu ambaye ametupa tena siku ya leo. Ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya. Bwana amekukusudia yaliyo mema, ndio maana uko mahali hapa. Usikubali kuondoka kama ulivyokuja. Tazamia neema ya Bwana, tazamia wema wa Bwana kwamba utaondoka na wewe, utaondoka ukiwa mshindi. Kama ulikuja mnyonge, utaondoka ukiwa jasiri. Kama ulikuja umeshindwa, utaondoka ukiwa mshindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yes, hamna anayekutana na Mungu akabaki jinsi alivyo. Tunabadilishwa Kutoka utukufu hadi utukufu, kutoka imani hadi imani, tunabadilishwa, utu wetu wa ndani unafanywa upya kila itwapo leo. Haleluya! Nikukaribisha mtu wa Mungu katika mfululizo wa semina yenye kichwa kinachosema Karama za Roho Mtakatifu. Na leo ni siku ya Jumanne, tunaendelea na semina yetu. Tunaongozwa na kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Biblia inataka uwe na ufahamu, ufahamu wa rohoni juu ya karama za Roho, na kwa kadiri ambavyo unapata ufahamu ndivyo ambavyo hizi karama zinadhihirika katika maisha yako. Biblia imeona vyema uwe na ufahamu, na tumepewa kuwa na ufahamu, tumekirimiwa kuyajua mapenzi ya Mungu, na hii inatutia moyo kwamba tuking'ang'ana tutayafahamu yale ambayo yamefichwa katika kizazi hiki, yamefichwa kati ya wana wa dunia, lakini yamefunuliwa katikati ya watoto wa Mungu. Anasema kabisa yale ambayo hata macho hayakuyaona, hata sikio halikuweza kuyasikia, yamewekwa wazi kwa ajili ya watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Imempendeza Mungu uwe mshirika wa uzuri wa neno la Mungu na nguvu za zamani zijazo. Jana tulianza kujifunza habari ya karama ya neno la maarifa. Tukasema kwamba ni ufunuo wa kimungu juu ya shauri la Mungu, sehemu ya shauri la Mungu kwa watu, kwa vitu na maeneo, kwa wakati ujao, wakati uliopo na wakati uliopita. Kwamba neno la maarifa ni ufunuo wa kimungu juu ya shauri la Mungu kwa watu, kwa vitu, kwa mahali au maeneo, kwa wakati uliopo na wakati uliopita. Tulisema ya kwamba tofauti ya neno la hekima na neno la maarifa ni muda, kwamba neno la hekima ni wakati ujao na neno la maarifa ni wakati uliopo na wakati uliopita. Ndiyo tofauti. Na mara nyingi neno la hekima, neno la maarifa linakuandaa kupokea neno la hekima, kwamba mtu akikuambia mambo ya sirini ambayo hakuna namna mtu anaweza akajua, alafu mtumishi wa Mungu akakueleza mambo ya sirini, inakutengeneza uwe na utayari moyoni. Akikupa neno la maarifa, akikupa neno la kinabii, akikwambia hatima itakavyokuwa, itakuwa rahisi kuamini, kwa sababu moyoni mwako utasema kama Bwana amemwonyesha hiki, basi hata hichi anachosema ni kweli, Mungu amemwonyesha. Tuliona mfano wa Anania kwamba alipewa neno la maarifa ili kubatilisha maarifa yake juu ya Sauli, alafu akapewa neno la hekima kwamba nenda tu, huyu ni chombo changu kiteule. Maana yake alikuwa anaandaliwa kupokea shauri la Bwana. Neno la maarifa ni kwa ajili ya kukuandaa kupokea shauri la Mungu, kukutia moyo kwamba Bwana anaenda kukusaidia, kwamba Bwana atafanya, kwamba adui ameshindwa, kwamba hapo mahali utatoka. Kwa hiyo lengo ni kukusaidia pale ambapo usingeweza kusaidika kwa namna nyingine. Na tukawa tumemaliza karama mbili za ufunuo. Leo tuendelee karama ya tatu ya ufunuo. Na kabla ya hapo nikukumbusha ya kwamba kumbuka, kuna hekima ya kimungu na iko roho ya hekima, kuna maarifa ya kimungu, iko roho ya maarifa. Na chanzo cha hekima na 10. Mithali 9 mstari wa 10. Kumcha Bwana ni chanzo cha hekima na kumjua Mungu ni mtakatifu. Kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kitabu cha Mithali sura ile ya 9 mstari wa 10. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu, na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Pia Biblia inasema katika Mithali 1:7, Mithali 1:7, Biblia inasema hivi: kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu udharau hekima na adabu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu udharau hekima na adabu. Yako maarifa, iko hekima ya kimungu, inapatikana kwa maombi, inapatikana kwa kumcha Mungu. Kwa kadiri ambavyo unamwogopa Mungu, kwa kadiri ambavyo unamcha Mungu, kwa kadiri ambavyo unamheshimu Mungu, ndani yake utapata maarifa, ndani yake utapata hekima. Ni muhimu sana katika maisha yako ya kila siku, na mara nyingi Mungu atakuongoza. Kwa hiyo hekima ina maarifa ya kimungu unayoyapata kwa kumcha Mungu. Ila kuna wakati unahitaji usaidizi maalum. Litakuja neno la hekima, litakuja neno la maarifa ili kukupa usaidizi maalum katika eneo ambalo kuna shida. Sasa leo tuendelee na karama. Andika karama ya kupambanua roho. Karama ya kupambanua roho. Karama ya kupambanua roho ni uweza wa Mungu anaopewa mwamini. Ni uweza wa Mungu anaopewa mwamini kupambanua uwepo na utendaji wa roho zinazowaongoza watu au zinazotenda kazi, ziwe mbaya au nzuri. Ni uweza wa rohoni anaopewa mtu anayemwamini Yesu ili kupambanua au kufahamu, kudiscern, kufahamu uwepo na utendaji wa roho, ziwe nzuri au ziwe mbaya. Inasaidia watu kuweza kuona viumbe wa rohoni, kuona malaika au hata kumuona Yesu katika roho, hata kuona pepo. Mwingine anaweza akaliona kabisa pepo katika roho. Kwa hiyo utasikia watu wanasema nimekutana na Yesu, alikuja akaniambia 1 2 3. Ni karama ya ufunuo, lakini inafunua jambo moja, roho katika ulimwengu wa roho. Viumbe, kwa sababu viumbe katika ulimwengu wa roho wako katika roho na sura zao na maumbo yao ni katika roho. Na kuna namna nyingi, kuna namna nyingi. Wakati mwingine fahamu za mwilini zinaweza kufungwa, fahamu za rohoni zikafunguliwa. Anasema nikawa katika roho, alafu unaanza kuona vitu, wakati fahamu za mwilini hazina matunda. Ni kama umepigwa na usingizi fulani, ni kama unasahaulishwa. Yani unaweza ukawa katika sifa alafu ghafla ukasahau kwamba uko katika sifa, ukaanza kuona vitu katika roho, alafu ghafla ikiisha unarudi katika hali ya kawaida. Ha, kumbe nilikuwa na sifa. Wakati mwingine vitu vyote viwili vinaweza vikawa active, ukaona katika roho alafu na Katika mwili bado unaona, yaani ukaona malaika alafu wakati huo bado unawaona watu walioko katika mwili. Sasa wengine wana confuse, wanafikiri walimuona Yesu physically, kumbe alikuwa katika roho, wakati physically bado wako katika mwili. Nilikuwa nasoma kitabu fulani cha Albert Angel, akawa anaeleza namna ambavyo uwepo wa Mungu ulishuka, utukufu wa Mungu ukafunika nyumbani kwake, alafu nyumba ilikuwa imefungwa. Yesu akaja kazungumza naye, alafu katika kuona maono wakatoka na Yesu kwenda nje. Kwa hiyo wakatoka wakawa wanazungumza wakiwa nje, akapita kwenye ukuta, kashangaa yuko nje wanazungumza. Kwa hiyo wakazungumza wakazungumza, alafu akamwaga akaondoka. Kwa hiyo akamuona kabisa anaondoka. Ghafla alipoondoka akajikuta akashangaa yuko nje. Za mwanzoni alikuwa anaona hivi naota au nini, lakini akashangaa yuko nje. Kwa hiyo ikabidi aanze kugonga mlango kumwambia mke wake amfungulie. Ametokaje? Hawezi kueleza. Bwana Yesu asifiwe. Karama hii hutulinda dhidi ya watu wabaya. Wakati mwingine unaweza usione malaika au roho kwa maana hiyo, lakini ukapata ufahamu wa kujua kitu kinachofanya kazi ndani ya huyu mtu sio kitu cha Mungu, au ni roho ya namna gani inayotenda kazi ndani ya mtu, ikakusaidia kuepukana na ubaya. Kwa hiyo unaweza usione kwa maana ya macho ya rohoni, kwa jinsi ya kuona picha au umbo fulani, lakini ndani kukawa na ushuhuda kwamba hii roho ni ya Mungu au sio ya Mungu inayotenda kazi ndani ya mtu huyu. Inakulinda dhidi ya watu wabaya, dhidi ya uzushi. Inakusaidia kuona watu sahihi na kuwapa majukumu ya kiutumishi. Inasaidia pia kuona watu sahihi, kuwatambua watu sahihi na kuwapa majukumu ya utumishi. Kupambanua, kwa Kiingereza discerning, ni kuelewa au kutambua au kuona. Discerning of spirits. Karama ya kupambanua roho ina mipaka, inahusiana na kuona roho peke yake. Kumbuka neno la hekima na neno la maarifa lina upana, lina upana wa watu, vitu na maeneo. Ila kupambanua roho inahusiana na roho peke yake. Wakati mwingine vinaweza vikaja vyote pamoja, neno la hekima, neno la maarifa na kupambanua roho, kwa sababu zote ni karama za ufunuo. Kwa hiyo ukipata moja inaweza ikavuta na zingine, ila tunatenganisha ili kupata uelewa wa kina. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama unavyojifunza labda ufundi wa magari, utafundishwa kitu kimoja kimoja, lakini mwisho wa siku unatakiwa ujue utendaji wa gari yote nzima inavyoenda, ili ikipata shida ujue namna ya kuisaidia iweze kurudi kwenye shauri na kusudi. Karama hii inatusaidia kujua aina ya roho inayofanya kazi katika udhihirisho, kwamba hii ni roho ya Mungu au ni pepo. Karama ya kupambanua roho sio karama ya kupambanua. Katika Biblia hakuna karama ya kupambanua, ila kuna kupambanua roho. Kuna kupambanua roho. Ni muhimu sana kuelewa hicho. Kuna kupambanua roho.
Biblia inasema ni kupambanua roho. Naomba nitoe angalizo. Karama ya kupambanua roho sio karama ya kuainisha makosa ya watu au kuzalilisha, sio spiritual mind reading, sio uwezo wa kusoma akili za watu, sio ufahamu wa kisaikolojia, physical insight, sio kuhisi kwa jinsi ya mwilini. Nimesema sio karama ya kupambanua makosa au uovu wa watu, discern the faults of others. Kwa haipo kwa ajili ya kudhalilishana. Sasa utashangaa mtu yeye kila siku anapambanua wachawi tu, watumishi hapambanui. Yeye kila akiona ni mchawi, kila akiona ni mchawi, kila akiona. Sasa ndio injili tuliyopewa. Wako malaika. Na ni vizuri kujifunza habari ya malaika. Kwa maana si mwanzoni mwa mwaka tulifunza roho saba za Mungu zinavyotenda kazi. Maana watu wamejua roho za kichawi, wanafahamu roho za giza kuliko Roho Takatifu. Kwa hiyo wengine wanafahamu habari ya malaika wa uovu, mapepo, kuliko wanavyofahamu malaika wa nuruni. Kumbuka ni theluthi moja ya malaika ndio waliasi. Bado kuna theluthi tatu ziko kazini za malaika wa nuru. Haleluya. Kwa hiyo sio karama ya kuaibishana. Mathayo 7 mstari wa kwanza anasema msihukumu, msije mkahukumiwa nyinyi. Usiwe tu mtu wa kutafuta makosa. Ukionyeshwa kosa ni kwa ajili ya kuomba. Japo hii karama inapambanua roho zote za Mungu na za shetani, kwa maana chafu na safi zote. Inafanya kazi kwa upendo. Waraka wa kwanza wa Petro 4:8. Waraka wa kwanza wa Petro 4:8. Zaidi ya hayo yote, iweni na juhudi nyingi, nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano usitiri wingi wa dhambi. Anasema tuwe na juhudi katika kupendana. Kumbuka msingi wa karama, udhihirisho ni upendo na umoja. Anasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Unaweza kupambanua kwamba hii roho inafanya kazi gani, ya Mungu au shetani, hata kwa kutumia maandiko, kwa kutumia neno la Mungu. Unaweza kupewa usaidizi ukajikuta umepambanua, ila iko karama ya kupambanua roho, ambapo hata kama una ufahamu mkubwa wa neno la Mungu unaona live moja kwa moja. Maana Biblia inasema katika Waebrania 4:12, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena ni ukali, lina ukali kuliko upanga wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo ukiwa na neno pia unaweza ukawa salama, ila kuna wakati unahitaji usaidizi wa karama ya kupambanua roho, hasa pale kunapokuwa na kujificha. Mtu anajificha, amekuja na roho mbaya ya kuvuruga, lakini anajificha kama mtu mwema. Kwa hiyo ukienda kwa vigezo vya neno unakuta kabisa amefiti, lakini kwa siri anafanya mambo yasiyo, nia yake ya ndani inakuwa imefichika. Sasa karama ya kupambanua roho inakupa ufahamu, lakini ukiona kabisa kwamba hii sio ya kimungu, unajua kabisa hata kama huna hiyo karama ya kupambanua roho kwamba huyu mtu hapana. Katika Biblia watu wa Mungu hatuko hivyo, maana anasema mtawatambua kwa matunda yao.
Kujua kwamba ni manabii wa uongo au ni wachungaji wa uongo au watumishi wa uongo, utawatambua kwa matunda yao. Sasa neno la Mungu litakupa kuelewa haya ni matunda ya kimungu au la. Karama ya kupambanua roho sio mbadala wa kujifunza neno la Mungu, na kujifunza neno la Mungu sio mbadala wa karama ya kupambanua roho. They complement each other, zinasaidiana kwa maana zinatimilizana. Vyote Mungu ameona tunahitaji, ndio maana Roho wa Mungu anatupa ufahamu wa neno, anatupa na karama ya kupambanua roho. Sasa ili tuelewe, tuangalie mifano michache. Biblia imejaa utendaji wa karama ya kupambanua roho toka Agano la Kale, toka Agano la Kale. Mfano wa kwanza ni Isaya, aliona utukufu wa Mungu. Isaya 6:1 hadi 3. Isaya 6:1 hadi 3. Lakini mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo la vazi lake lilijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, kwa mawili alifunika miguu yake, kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Kupitia kupambanua roho alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi katika roho. Alijuaje ni Bwana? Roho wa Mungu alimsaidia kwa kupambanua roho kwamba ni Bwana. Lakini pia aliweza kuona maserafi namna walivyo na kazi wanazofanya. Stefano kwa karama hii, udhihirisho wa karama ya kupambanua roho, alimuona Yesu. Matendo ya Mitume 7:55 hadi 56. Alimuona Yesu katika utukufu wake. Matendo ya Mitume 7:55 hadi 56. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Wakati anapigwa mawe kwa ajili ya Kristo, wakati wanampiga mawe, yeye aliuona utukufu wa Mungu, akamuona Yesu amesimama. Sasa tunajua Yesu katika ulimwengu wa roho ameketi. Kumbuka imani ya mitume, ameketi mkono wa kuume wa Mungu, lakini yeye alimuona Yesu amesimama katika mkono wa kuume. Maanake kilichokuwa kinaendelea kilikuwa muhimu sana kwa Mungu. Alikuwa anajali kiasi kwamba akaacha kukaa akasimama. Haleluya! Anasema alikaza macho, sio macho ya mwilini, alikaza macho ya rohoni, alikaza macho ya moyo, akauona utukufu wa Mungu. Maana huwezi ukakaza macho ya mwilini ukaona utukufu wa Mungu, lazima ni macho ya moyo. Sasa unakazaje macho ya moyo? Hilo ni somo lingine na ni mazoezi mengine. Haleluya! Mfano mwingine ni Yohana katika kisiwa cha Patmo, Ufunuo 4:2 hadi 5. Ufunuo 4:2 hadi 5. Anasema, na mara nalikuwa katika Roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi, na viti 24 vikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kutoka umeme na sauti ya ngurumo, na taa saba za moto zilizowaka mbele ya kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Kwa hiyo aliona roho saba za Mungu mfano wa taa zinazowaka. Alimuona.
Aliona akiwa amezungukwa na upinde wa mvua. Anasema nalikuwa katika roho. Kupitia roho unafahamu kila kitu. Mungu akitaka kukujulisha maisha ya mtu, anakuonyesha roho yake ilivyo, sio moyo. Ukifahamu roho utajua kilichoko moyoni. Haleluya. Kwa hiyo anaweza akaelewa vitu vingi kuhusiana na wewe. Katika roho hakuna kinachofichika. Mfano ni Mtume Paulo na kijakazi mwenye pepo la uaguzi. Matendo ya Mitume 16, 16 hadi 17. Matendo ya Mitume 16, 16 hadi 17. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyowapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watu wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiria njia ya wokovu. Akafanya hivyo siku nyingi, lakini Petro akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Matendo 16:16. Angalia mpendwa, huyu kijakazi alikuwa na roho ya giza inayofanya kazi ndani yake, ikiwafanikisha watu kichawi, ikiwapotosha watu wasimtegemee Mungu na kuenenda katika haki. Alipowaona kina Paulo mara nyingi, sio mara moja, akawa anasema kina Paulo ni watu wa Mungu na wanahubiri habari njema. Hakusema uongo, alisema ukweli. Kwa habari ya uongo usingeweza kumpata, kwa sababu alisema ukweli. Ukichukua anachosema na maisha ya kina Paulo unaona vinaendana. Kwa hiyo kusema uongo, alikuwa anasema ukweli, anawafuata kwa nyuma, anasema hawa ni watu wa Mungu, wanahubiri kweli ya Mungu, lakini kumbe anadanganya. Anasema ukweli, lakini anawadanganya watu waone kwamba kilichomo ndani yake na kilichomo kwa Paulo ni vinakubaliana. Narudia tena, hii roho ya giza ilikuwa inatengeneza namna ya kuwafanya watu waamini kwamba roho iliyoko ndani ya kina Paulo na roho iliyoko ndani ya kijakazi havina shida, wanakubaliana, ni kitu kimoja. Kwa hiyo anatumia udanganyifu kuwatambulisha kwa kusema ukweli. Maana yake alisema ukweli vibaya, kwa nia mbaya. Mtu anaweza akasema ukweli kwa nia mbaya. Narudia tena, mtu anaweza akasema ukweli kwa nia mbaya, sio kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kuharibu. Maana yake hekima inakuwa haipo. Sasa kupitia karama ya kupambanua roho, akasikia shida moyoni. Paulo akasikia shida moyoni, akaugua, ikabidi akemee lile pepo. Yawezekana mara ya kwanza akili yake ilikuwa na, lakini mbona anasema ukweli kila siku kila siku, lakini inamletea shida. Akajua kabisa ile ni pepo, akamsema pepo toka, na mambo yakabadilika. Kumbuka tunaongozwa na Roho Mtakatifu, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Simoni Petro, Matendo ya Mitume 8:18 hadi 23. Matendo ya Mitume 8:18 hadi 23.
Biblia inasema hivi: hata Simoni alipoona ya kuwa watu wamepewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mkono wangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa maana moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu huu, umwambie Bwana, ukamwombe Bwana, ili yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu. Fungua Biblia yako, Matendo sura ya 8. Kuna kitu hapa nataka uone. Matendo sura ya 8. Tumesoma kuanzia mstari wa 18. Mstari wa 9 anasema, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza, tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana aliwashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwona Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inavyotendeka. Simoni alikuwa mchawi akifanya mambo ya kiganga na watu wakifikiri kwamba ni Mungu. Lakini kina Filipo walipokuja kuchapa Injili, watu wakaokoka na Simoni akaokoka. Maana anasema hapo kwanza alikuwa mchawi. Kwa hiyo Biblia inapotueleza habari zake hapa ni wakati ambapo ameacha uchawi, amemwamini Yesu, amebatizwa, ni mpendwa kama wapendwa wengine. Akashangaa kuona ishara na miujiza ikifanyika. Sasa ndani yake bado kulikuwa na roho mbaya inamsumbua. Akawa na wivu, akawa na usuda, akawa na uchungu. Ameokoka, amebatizwa. Na kwa fikra zake mbovu akafikiri anaweza akanunua karama, wakati ni zawadi tunapewa kwa neema. Kwa hiyo akajaribu kuwahonga kina Petro kwamba awape hela, wampe huo uwezo ili atumike na yeye katika namna nyingine bora zaidi kuliko ile ya kwanza. Sasa kutamani huo uwezo ni jambo zuri, lakini nia yake ilikuwa mbaya. Kwa hiyo Petro akagundua kwamba hichi sio uhitaji wa kimungu, huu ni uhitaji wa kipepo, nyuma yake kuna roho mbaya. Kwa hiyo akamkemea, akamwambia tubu, maana una uchungu moyoni na roho wa Mungu hafanyi kazi kwenye uchungu. Kwa hiyo akajua kuna roho mbaya ndani yake. Karama ya kupambanua roho ilimpa kuona uchungu ulioko ndani ya huyu Simoni. Kwa hiyo akamkemea ili abadilike. Iko mifano mingi, nikupe nimalize na mfano wa mwisho. Mathayo 17:1-8. Yakobo, Petro na Yohana. Mathayo 17:1-8. Na baada ya siku sita Yesu akamtoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu Sema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni, wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Karama ya kupambanua roho iliwafanya kina Petro, Yohana na Yakobo wamuone Yesu katika utukufu wake, maana walimuona katika roho akiwa amebadilika sura, ana mavazi meupe asiyoweza kufua mtu yoyote. Alafu ghafla wakamuona Musa na Eliya wakizungumza na Bwana Yesu. Na injili nyingine nafikiri ni Luka anasema walizungumza habari ya msalaba, habari ya kufa kwake. Wakasikia sauti ndani ya wingu, huyu ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikieni yeye. Alafu ghafla wakaanguka kifudifudi. Walipokuja kuibuka wakamwona Yesu peke yake. Nataka uone kitu hiki. Walijuaje kwamba anayeongea na Yesu ni Musa na Eliya? Kwa sababu nyakati hizo hakukuwa na picha kwamba Musa aliwahi kupigwa picha na Eliya aliwahi kupigwa picha. Kwa hiyo nakala ya picha zao walikuwa nazo, kwamba wakaweza kuoanisha zile picha za Musa na Eliya, wakajua huyu ndio Musa na Eliya. Walijuaje kwamba huyu ni Musa na Eliya? Hakukuwa na picha. Hata leo hatuna picha ya Bwana Yesu, ila wako watu walioigiza habari ya maisha ya Bwana Yesu, na ndiyo picha ambayo watu wanayo juu ya Bwana Yesu. Lakini wale waliigiza. Tena nasikia mmoja alikuwa mlevi sana, lakini watu wakiona picha wanajua ndio Yesu. Okay. Inawezekana watu kwa kusoma maandiko na kujua historia na kuangalia ndugu wakapata picha kwamba Yesu yamkini alikuwa anafanana na watu wa namna hii. Kwa hiyo akatafuta mtu anayefanana anayeweza kuigiza. Sasa Yohana, Petro na Yakobo walijuaje kwamba huyu ni Musa, huyu ni Eliya? Katika karama ya kupambanua roho utaelewa hii ni roho gani, hata kama hujawahi kuiona, hata kama hujawahi kukutana nayo, utajua kabisa. Kama ni pepo utajua ni pepo la aina gani na jina lake. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, kupitia karama ya kupambanua roho unaweza ukaona na ukajua kabisa, hauta confuse. Kwa hiyo hawakuconfuse, walijua katika roho kwamba huyu ni Musa, huyu ni Eliya. Ingekuwa katika mwili wasingejua ni nani, wangejua tu kuna watu wawili walitokea wakazungumza. Kwa hiyo katika roho utajua tu, usipate shida, utamjua kwamba huyu ni Yesu utakapokutana naye. Kwa hiyo wako watu ambao wamekutana na malaika, wako waliokutana na Yesu, wanajua kabisa huyu ni Yesu. Na leo Mungu anaenda kufungua macho, kuna watu wanaanza kuona malaika kabisa. Sisemi utani, yani hii ndio kitu ya ajabu ambayo inaenda kutokea leo, kama kuna watu wanaenda kuona malaika. Haleluya! Tulikuwa tunajifunza Mbezi, alafu mama mmoja akamwona simba amesimama hapo. Najua Yesu ni simba wa kabila ya Yuda. Kwa hiyo siko shuhuda mchungaji, kuna watu hapa wataona malaika. Usiogope, usiogope. Haleluya. Kwa katika ulimwengu wa roho utajua. Ndio maana utashangaa watu waliochukuliwa katika roho watasema nilimuona Ibrahimu, nilimuona sijui Daudi, nilimuona nani. Hawa confuse. Unasema unajuaje? Ni kama wewe unavyojua katika mwili. Shida ni kwamba hata ulivyo hujijui katika roho namna ulivyo, kwa sababu hujui sura ya roho yako. Inawezekana tukikuangalia katika roho uko tofauti. Biblia inasema haijadhihirika bado itakavyokuwa, lakini atakapodhihirishwa tutafanana naye kama Yesu alivyo katika utukufu, ndivyo Miili mipya ya rohoni isiyojua maovu, isiyojua njaa, isiyojua shida. Wewe ni mzuri, hujawahi kuona. Usipate shida na mwili wa damu na nyama, utauacha. Utauacha mpendwa. Tunayo miili. Aliwaona Yohana wazee 24. Wamekuwaje wazee? Waliumbwa kabla ya wengine, ila ni wazee, ni wazee, sio swala la umri. Inawezekana waliumbwa kabla ya wengine, Biblia haisemi. Ngoja nikwambie, kule mbinguni, sikiliza, utaonekanaje? Kama unafikiri utaonekana unavyoonekana, tutajiuliza utaonekana kama ulivyokuwa mtoto au ulivyokuwa mtu mzima una kipara kama mimi, au ulivyokuwa umezeeka sana kama wewe ni mzee miaka kama bibi yangu hapa. Yaani siku ya mwisho kule mbinguni unafikiri utaonekanaje? Utaonekana ukiwa mzee namna hiyo au utaonekana ukiwa mtoto? Kwa sababu sura zote umekuwa nazo ukiwa hapa duniani. Wewe usiwadharau watu kwa namna wanavyoonekana kwa nje. Akiokoka ni wa tofauti katika utukufu, utamuelewa. Ukikutana na Paulo utajua kabisa huyu ni Paulo. Kama ambavyo katika mwili ukikutana na mtu unajua huyu ni fulani, ndivyo itakavyokuwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni semina, na leo nilitamani kabla ya maombi, kesho tamani tuanze mapema. Kuna kitu kikubwa cha kufundisha, lakini nataka nifanye maombezi kwa wale wenye shida mbalimbali, na Mungu ataenda kutuhudumia kipekee. Natamani niruhusu kama kuna swali dakika mbili tatu, kwa sababu ni semina. Inawezekana una swali na kitu unataka kujua kwa haraka, ueleze kwa ufupi, usianze kutoa ushuhuda mrefu. Dakika mbili na dakika chache tu. Ikifika saa 12 kamili tumemaliza, tunaomba, tunaondoka. Sasa hivi ni saa 12 na dakika 55. Angalau ikifika saa 1 kamili tuwe tumemaliza. Sitaki nikucheleweshe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu ana swali, naomba mic, nyosha mkono kama una swali. Najua siku nyingine kwa mambo yaliyopo hatutapata muda wa kuuliza swali. Karibu. Au hujajiandaa kuuliza, hujazoea semina ambazo unauliza maswali. Kama umezoea mtu anaongea tu anamaliza anaondoka. Mimi nakuruhusu na maswali. Ukiweza pia unaweza ukaandika. Naomba mic mara moja, dakika zangu zinaisha. Patie mzee hapo, nataka kuuliza swali. Uwe na sanitizer karibu pia, usije akaogopa kuuliza swali, sema kuna corona mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Hutaambukizwa kanisani kwa jina la Yesu.
Bwana apewe sifa. Mchungaji, mimi swali langu ni kama ni la somo hilo hilo,
Nataka uulize kulingana na somo, sio kila swali.
ndio, lakini kuna mahali ambapo Biblia inasema, ulizungumzia kama juzi kwamba Sulemani alipakwa mafuta, swala la kupakwa mafuta. Sasa kitu ambacho mimi nataka nijue, hayo mafuta ni ya namna gani ambayo alikuwa anapakwa mafuta kina Sulemani wakati
Wafalme walikuwa wanapakwa mafuta gani?
falme?
Sawa. Okay. Mwingine? Karibu mwingine mwenye swali.
Bwana Yesu asifiwe, baba mchungaji.
Amen.
Pale unaposema karama ya kupambanua roho inakusaidia kuweza kumjua huyu mtu mwovu au huyu mwema, roho inayotenda kazi kwa mtu.
Roho inayotenda kazi ndani ya mtu.
Ndio hiyo nataka unifahamishe hapo, nirejeshe kidogo hapo
Karibu. Sasa niambie unachotaka nikwambie.
kwamba mimi nitawezaje katika kupambanua kwamba inaweza kuwa nimepokea mgeni au mtu tumekutana labda katika hadhara fulani hivi, lakini nasafiri kwenye basi
Sawa.
Kila mwamini anayeokoka na kumpokea Yesu, hiyo roho anayo?
Okay, nashukuru. Mafuta ambayo walikuwa wanatengeneza kwa ajili ya kupakwa watumishi wa Mungu, anasema mafuta ya kutiwa ambayo hayakuruhusiwa kutumika vinginevyo, na wala wakiyatengeneza hawakutakiwa kutengeneza tena. Na kuna vitu vilivyokuwa vinatumika. Nikikuwa semina na semina hapa ya namna ya kuingia katika uwepo wa Mungu, tungeweza kujifunza vile vitu kimoja kimoja na maana yake. Na hata leo watu wanajaribu kutengeneza, wanasema mafuta ya upako. Kuna mafuta ya mizeituni na mafuta ya upako. Kwa hiyo alitengenezwa mafuta kama mafuta, lakini ilikuwa ishara ya rohoni, yaani ni kitu cha mwilini kinaeleza kitu cha rohoni. Kwa hiyo tunaposema mafuta, tuzungumzie yale mafuta kama liquid inayoonekana, ila ni kile kilichoko ndani. Maana yake alipokuwa anapakwa mafuta ni kama ishara ya nje ya kuvishwa vazi, ya kuvishwa mamlaka, ya kuvishwa uweza. Kwa hiyo kwa jinsi ya rohoni alikuwa anavishwa uweza. Kwa hiyo tunaposema upako, maana yake upako, neno upako linatokana na neno kupakwa. Kupakwa, to rub with oil. To rub with oil. Ndio maana tunapata neno upako. Maana yake ni kupakwa. Na kupakwa nini? Kupakwa mafuta. Umeelewa? Kwa Kiingereza wanasema anointing. Lakini kilichopo ni cha rohoni. Kwa hiyo kwamba alikuwa mafuta gani, Biblia imeeleza context yake. Sasa hivi huwezi kuyapata. Lakini yalikuwa ni mafuta kama mafuta. Ni kama wanauliza mtu tunda lile lilikuwa tunda gani? Lilikuwa tunda tu lililokula yule mama, ni tunda kabisa. Ila shida ni neno la Mungu. Kutokutii neno la Mungu ndio ilikuwa tatizo. Alipenda mwanadamu tunda la mti kwa gharama ya uhusiano wake na Mungu. Unajuaje kwamba huyu ni mtu mwema au ni mtu mbaya? Kwa kawaida Mungu atakujulisha kupitia ufahamu wa neno la Mungu. Kwa kawaida utajua kupitia ufahamu ulionao kuhusiana na neno la Mungu. Itakuonyesha ukikaa na mtu kwa muda mfupi utajua kwamba huyu mtu ameokoka kweli au la, huyu mtu ana Mungu au la, kutokana na maneno atakayokuwa anasema na vitu atakavyokuwa anafanya. Kwa kuwa umejaa neno la Mungu, ni rahisi kujua, kupambanua kwamba huyu ana roho ya Mungu ndani yake au hana roho ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo inategemea ule ufahamu wako wa rohoni. Kuna vitu vingine viko wazi. Wewe unapata mchumba hamwamini Yesu, sio Mkristo, unasema hebu mchungaji nisaidie, unajua huyu ananipenda, naona mtulivu na Biblia inasema wazi, usifungie nira na wasioamini kwa namna isivyo sawa sawa. Nira ni roho, ni kitu cha rohoni. Sasa utafungaje ndoa na mtu asiyemwamini Yesu? Sasa hapo uhitaji karama ya kupambanua roho kujua hilo. Uhitaji karama ya kupambanua roho, maandiko yako wazi. Maandiko yako wazi. Utaleta habari zingine ambazo sio za kibibilia. Kwamba unajua ni anaonekana ni mstaarabu, anaonekana anampenda Mungu, lakini sio Mkristo. Unajua atabadilika. Watu wanaokoka kwa kuhubiriwa Injili, sio kwa kuolewa au kuoa. Kama unataka aokoke, mchape Injili, sio kuoa au kuolewa. Sasa karama ya kupambanua roho inakusaidia pale ambapo kwa macho ya nje na vigezo vya neno kuna kitu kimejificha ndani, huwezi kuona. Ni siri ambazo zimejificha. Kwa hiyo itakusaidia. Sasa utajuaje roho wa Mungu hana mipaka? Naweza akakuonyesha kwa picha, unaweza ukasikia kwa sauti, unaweza, yani kuna namna nyingi anaweza akafanya kama anavyofanya kwenye karama zingine, lakini yenyewe ni kukuonyesha tu roho special. Na hii inatusaidia hata sisi wachungaji au maaskofu au watu wengine kujua kwamba huyu tumpake mafuta awe mchungaji. Narudi kwenye swala la mafuta. Kama unasema mchungaji wenu hapa amepakwa mafuta kuwa mchungaji, kwani tulimweka wewe eti tulikumiminia maji nani? Lakini amepakwa nini? Umeelewa sasa? Okay, anasema huo uweza kila mtu anao.
Nilipokuwa naanza kufundisha nilisema udhihirisho wa hizi karama 9 unaweza ukatokea kwa yoyote anayemwamini Yesu, lakini isimaanishe kwamba huyo yeyote ana hizo karama. Kwa hiyo udhihirisho, iwe ni kupambanua roho, iwe neno la hekima, iwe neno la maarifa, iwe chochote na tutakavyojifunza kesho na kesho kutwa, vinaweza kutokea. Mungu anaweza akakutumia kuvidhihirisha kwa ajili ya kulisaidia kanisa, kwamba tukiwepo, kwa mfano ni waombaji, tunaomba, katikati yetu kuna watu wamejificha, kuna roho, kuna mipango ya giza ambayo imepangwa kinyume na ibada. Sasa kwa karama ya kupambanua roho, mtu anaweza akaonyeshwa kwamba kuna kitu cha namna hii, kuna mtu mwenye roho fulani amepanga kuja kufanya 1, 2, 3. Mnaelezwa mikakati ya adui dhidi ya ibada. Kwa hiyo mnaweza mkaomba mkatambua kile kitu. Sasa msipoelewa, yani kwa jinsi ya kawaida yawezekana mngeomba, lakini msingelenga hasa kile ambacho adui amepanga. Kwa hiyo inakusaidia kupambanua. Au anaweza akaja mtu hata ni mhitaji au okay, ni mtumishi wa Mungu anacha Mungu, lakini namna anavyoonekana huwezi kumkubali. Kwa hiyo karama ile itakusaidia kujua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Inafanyikaje? Roho wa Mungu ndio anafanya, sio kitu unatengeneza. Kwa hiyo akiona huo uhitaji atawafungulia. Au kama mmefika mahali mmekwama, mnamwambia Mungu tuonyeshe, tuonyeshe, tusaidie, tusaidie huyu mtu, tusaidie. Hivi kweli hichi huyu kweli ana kitu cha Mungu au anakuja kusambaza uovu? Basi Roho wa Mungu anaweza akaachilia udhihirisho wa karama ya kupambanua roho, lakini isimaanishe kwamba nyinyi katikati yenu kuna mwenye hiyo karama. Ila mwenye karama maana yake hicho kitu ni sehemu ya utumishi wake, yaani kipo tu. Ni kama karama ya uponyaji, kwamba mtu anaweza akawa ni mwalimu, ni mwinjilisti, lakini ana karama ya uponyaji. Kwa hiyo kila akihubiri swala la kupona, yeye ni karama za uponyaji zinatenda kazi kwenye maisha yake. Inakuwa rahisi, inakuwa rahisi. Mwingine anaweza akastruggle. Watu wanapona kwa namna nyingi, nitaeleza baadaye nitakapofika kwenye uponyaji. Kwa hiyo iko namna nyingi ambazo Roho wa Mungu anakusaidia, anatuongoza mara nyingi. Ushuhuda wa ndani usipuuze. Yawezekana akili ikakwambia hamna shida, lakini ndani wewe hujawahi kufika mahali akili haina matunda. Huoni kwa jinsi ya kiakili itakuwaje, lakini moyoni unasikia amani. Sasa tazama amani ya moyo, achana na akili. Anza kumshukuru Mungu na kumtukuza. Ndani ukisikia amani, ujue kwamba it is well. Itakuwaje haujui, lakini kitakachotokea utakuwa salama mikononi mwa Mungu. Hata kama hujui unatokaje tokaje, saa zimekaribia, labda saa fulani ikifika mambo yanaharibika, zimebaki dakika chache, haujui itakuwaje. Yaani kabla hizo dakika lazima labda ulipe malipo fulani, otherwise kuna kitu kigumu kinatokea kwenye maisha yako. Sasa dakika zimekaribia, haujui cha kufanya, akili inataabika, lakini moyoni una amani. Maana yake Roho wa Mungu anakusaidia kwa ushuhuda wa ndani kwamba hili jambo amelitunza. Sasa usihangaike, uwe na amani, utulie. Anasema tulieni muone ya kuwa Bwana. Haleluya. Naomba usimame tuombe, alafu ndipo tutatoa sadaka tuondoke. Nataka tuombe kinyume na roho za udanganyifu. Bwana atupe uwezo wa kupambanua hila za adui, roho za giza zinazosumbua maisha yetu, zinazosumbua utumishi. Tunahangaika, alafu watu wanakuja kuharibu kwa siri bila sisi kuwa na ufahamu. Tunashangaa kwa nini kumekuwa na uzito kwenye ibada, kwa nini kuna mambo yameleta shida. Natamani twende mbele za Bwana. Hebu nenda mbele za Bwana hizi dakika chache. Acha Roho wa Mungu akusaidie, acha Roho wa Mungu akupiganie, nguvu za Mungu zikutembelee, uondolewe katika vifungo. Yawezekana umedanganyika kwa uovu, kwa namna ya siri, umetishwa ukatishika. Acha Mungu akuwekee wazi. Kuna mambo ambayo unatamani kujua kwamba ni kitu gani hasa kinaendelea, kuna nini hapa. Umejaribu kuomba, saa imefika, Mungu anakusaidia. Nyosha mikono yako kama unaweza, sema: Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Ninajua ya kwamba umenipenda upeo, Niwazia yaliyo mema. Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa ajili ya chanzo cha kutaabika kwangu. Macho yangu ya ndani yapate kutiwa nuru, nipe kupambanua yaliyo mabaya na roho za giza zinazofanya kazi kinyume na maisha yangu, kinyume na shauri lako katika maisha yangu. Nisaidie Bwana, iwe ni kwa kuona, iwe ni kwa ndoto, iwe ni kwa ushuhuda wa ndani, vyovyote vile unavyoona Roho Mtakatifu inafaa, niko tayari, nisaidie kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Damu ya Yesu ipite na kukutakasa, damu ya Yesu ipite na kukutakasa, damu ya Yesu ipite, macho yako yatiwe nuru, kila roho za udanganyifu, kila pango la udanganyifu ambalo limepangwa katika maisha yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunabatilisha hayo maagano yaliyofunga nafsi yako na roho yako, tunabatilisha hayo maagano kwa damu ya Yesu. Hayo maneno hayatasimama, hayo maneno hayatakuwa, hayo maneno hayatasimama, hayo
Ziachilie kwa damu ya Yesu. Roho za kupata hasara tunazikemea kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite kwenye hizo biashara, kwenye hizo kazi, kila roho ambazo zimeachiliwa za uharibifu kwenye hizo biashara tunazikemea kwa damu ya Yesu, tunazikemea kwa damu ya Yesu. Kwenye ofisi tunapeleka moto wa damu ya Yesu kwenye ofisi yako, popote walikoachilia roho ya uharibifu kwenye hicho kiti, tunapeleka.